Poa kabisa.
Bwana, mchezo umemalizika, ameweza kufunga magoli 5-1.
Ndio.
Hii idadi kubwa sana, mmetamba sana kwamba kuelekea Jumapili mambo yanaweza kajirudia, yani ubao unaweza kageuka. Mchezo kwanza kiujumla ulikuwa
Labda niseme hivi, sisi kwa Yanga Prince kuwapiga vifurushi ndio zetu. Tulianza kuwapiga vifurushi, tukawapiga 7, tukawapiga 3, tumewapiga 5. Kwa hiyo sisi wazee wa vifurushi hii tulikuwa tunawapa salamu au wenzetu utopolo kwamba Jumapili tuko pamoja. Hii ndio Simba Queen. Mwaka huu tunalala tubebe ndoo zote. Simba Queen wanabeba ndoo, Under 20 wanabeba ndoo, tunakusanya vikombe vyote. Sasa hivi hata wakianzisha mashindano ya mbuzi tunabeba. Hii ndio Simba. Hatumwachi mtu salama. Nadhani leo umeuona mpira. Waliomba tuahirishe mechi kwa sababu ya uwanja umejaa maji. Sisi hata wakisema kwenye tope tunacheza. Tuna timu bora. Yaani si timu zetu zote ziko bora. Kwa hiyo hii ilikuwa ni salamu, ila baba zao kwa sababu ya heshima vifurushi tulivyowapiga leo hao tutakigawa mara mbili. Kwa hiyo hesabu tutaipata.
Okay. Leo Wizara ya Michezo imetoa taarifa kwamba mashabiki wataingia 30,000 katika uwanja wa Taifa, yani 15,000 kwa Yanga, 15,000 kwa Simba.
Ndio.
Hii kama mashabiki mmepokea vipi?
Sisi tunaisikiliza serikali. Sisi hata wakisema mashabiki tukaingia 5,000, kwa sababu serikali wametupunguzia tu mapato, kwa sababu sisi ndio tunaojaza uwanja. Yanga wale wanakuja kwa kusikilizia na hawana jeuri ya kuujaza uwanja. Hata ungewaandalia, yani wale wanasubiri vya bure, wakiambiwa na hivyo wameambia kiingilio 10,000, mtaniambia hawaji kabisa uwanjani.
Kwa mtawafunika.
Sisi tuna ndio zetu. Unajua hakuna mshabiki wa Simba mwenye afya mbovu. Yaani hakuna mshabiki wa Simba mwenye afya mbovu. Simba wote tuna hela. Umenielewa? Ndio maana unaona vidali hivi. Sawa?
Mechi ya kwanza mmeweza kutoa sare, ya pili mmefungwa.
Tumefunga. Ndio.
Mechi ya tatu mnasema kwamba mnajiuliza sare waliipata vipi na waliwafunga vipi.
Sawa. Hii mechi sawa.
Morrison anarudi vipi?
Huyo Morrison sisi hatumuogopi Morrison. Top scorer miaka miwili Medie Kagere MK14.
Lakini sasa kama upepo umekata hivi.
Sawa, upepo umekata lakini ndio anaongoza na magoli 19. Sawa, na ligi imeisha. Ila ninachokwambia huyo Morrison wampange nani? Hatufungwi mara mbili. Alafu hii ukae ujue kwamba hii haina draw haina nini. Anahitaji mtu apasuke. Na sisi tunakwenda kucheza na Namungo finali Sumbawanga. Ndio tunakwenda kucheza na Namungo. Wale ndio wana uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa sababu juzi tulikuwa Ruangwa hapa, tumeona mpira wa Namungo. Yaani wale ndio wanafaa kucheza kimataifa, lakini hawa utopolo watatusubiri. Sasa hivi tutawapiga back to back miaka 5 ijayo. Watatusubiri, lazima tuwapige back to back.
Bana, shukrani.
Asante sana.